يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurat wa mathaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastawa fastaghladha ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Al-Imam Malik rahimahullah wal-Imam Shafi'i wa ghayrihim wakastadilna aya hii liyaghidha bihim al-kuffar, ili wachukie makafiri ya kwamba mwenye kuwatukana au kuwalaani masahaba wa mtume huu ni kafir. Walladhina ittaba'uhum biihsanin, na wale watu ambao waliowafuata wao katika ule wema kwenye ile njia bora waliokuwa, radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah tabaraka wa taala ameridhi nao, na masahaba wote ni waadilifu, na Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu hawa waliotangulia as-sabiqun al-awwalun. Sasa ikiwa Allah anatoa ushahidi ya kwamba masahaba hawa ni wa kweli, mbona wengine wanasema masahaba hawa ni wanafiki? Mbona wengine wanasema masahaba hawa ni warongo? Wengine wanasema walirutadi, walitoka katika dini. Sasa tuchukue maneno yako au ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha. Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam wanatoa ushahidi huu. Je, baada ya maneno haya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, je, baada ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna maneno ya ukweli, maneno ya haki zaidi ya maneno hayo?
وسلم